Wanaweza kuyashinda hayo maisha, lazima wawe kiroho. Ndio maana watu wengi wanaofanikiwa kwenye maisha ya hapa duniani wako more spiritual.
Tuko tayari kumpa Bwana sifa za mioyo yetu. Haleluya. Tunaimba kumwambia utukufu wa peke yake kwa sababu anastahili, amezungukwa na sifa. Haleluya. Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako,
Ya kwamba kama ungepima kulingana na matendo, kama ungepima kulingana na mwenendo, kama ungepima kulingana na tabia zake, inawezekana singekuwa na nafasi ya kuwepo hapa, lakini tupo kwa sababu kuna neema, tupo kwa sababu kuna uwepo wako, tupo kwa sababu kuna msamaha. Unasema kwenye Mungu Yesu 3:22, ni kwa huruma zangu kwamba huangamii, maana rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Tuko hapa kwa sababu kuna rehema, tuko hapa kwa sababu kuna msamaha, tuko hapa kwa sababu kuna upendo wako.
Siku ya leo ametupa nafasi ya kuendelea nayo katika siku yetu ya pili ya semina, na natamani kabla hatujaanza ni pate takwimu kidogo za wale ambao siku ya jana hatukuwepo. So kama haukuwepo siku ya jana, unaweza ukanisaidia kunyosha mkono wako namna hii. Inaonekana kuna watu wengi hatukuwepo jana. Siku ya jana tulijifunza kwa ufupi sana, nitajaribu kukupa summary ya kile ambacho tulijifunza. Somo linaitwa Spiritual Awakening. Spiritual Awakening. Kiswahili chake tunasema simple, unaweza kusema ni uamsho wa kiroho, au unaweza kusema ni kumwamsha mtu kiroho, ni kumwamsha mtu kiroho, ni kumwamsha mtu kiroho. Kwa unaweza ukachagua kati ya hizo zote, kumwamsha mtu kiroho au uamsho wa kiroho. Nikatoa definition mbalimbali za neno awakening. Nilisema mojawapo kati ya definitions simply means coming into existence. Definition ya pili nikasema becoming aware. Maana kuna mtu, maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa, Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana kuna mtu anafungwa si kwa sababu alitakiwa afungwe, ila ni kwa sababu kuna aina ya maarifa ameyakosa yanasababisha endelee kufungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia nikasema definition nyingine ni kurose from sleep. Nikatoa mfano wa Ephesians 5:14 ambaye anasema hivyo, usema amka wewe usinziaye ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Nikasema usingizi unaozungumzwa hapa sio usingizi huu unaolala wa kawaida, anazungumzia spiritual sleepiness, usingizi wa kiroho. Wakati ambapo tunapita kwenye majira ambayo dunia ina transform kila siku, lakini unajikuta wewe uko nyuma, unajikuta wewe umelala, unajikuta wewe umebaki nyuma, hata kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako unakuwa hauwezi kukifanya. Unajikuta unapitwa na kila kitu cha msingi ambacho Mungu alikipanga kwenye majira na nyakati ili uweze kukutana nacho kwa sababu ya usingizi wa kiroho. Lakini definition nyingine ni spiritual revival. Spiritual revival. Unaweza kusema ni spiritual revival. Lakini nyingine ni rouse au rose from death. Mtu anaamka kutoka katika kifo. Na hiki sio kifo cha kufa alafu akafufuka, no. Hiki ni kifo cha mtu anaishi, anatembea, lakini kukiwa kuna vitu ndani yake havitendi kazi sawa sawa. Kukiwa kuna vitu ndani yake vimekufa, havifanyi kazi sawa sawa. Huyu mtu tunasema amekufa. Na ndio maana kuna somo moja watu wanafundisha, wanasema kufa ukiwa mtupu. Mtu anaweza kafa akiwa amemaliza kila kitu alichopewa kutumika nacho, na mtu mwingine anakufa hajatumia chochote kati ya vile ambavyo Mungu alimpa kuweza kutumika navyo. Na tukasema tutatumia mstari wetu wa semina ambao ni Zaburi ya 85 mstari wa 6. Nikasema nitapenda sana tutumie translation inaitwa The Passion Translation. Sasa hivi tuna translation nyingi sana zaidi ya 100. So translation ambayo nilipenda ilikuwa ni The Passion Translation. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ubaya ni kwamba nafikiri kwa jana tuliona watu wengi hii translation tulikuwa hatuna. Kwa hiyo nikasema nitatumia simu yangu. Inaitwa TPT Passion Translation, kitabu cha Zaburi ile sura ya 85 na ule mstari wa 6. Sasa ukitumia King James Version, whether utatumia New King James Version au utatumia King James Version ya kawaida au utatumia Common English Bible au utatumia Classical Jewish Bible au utatumia New International Version, yoyote utakayoitumia hapo utakuta imezungumza kitu kimoja. Anasema will you not revive us again so that we can rejoice in you. Watu wanazungumza kitu cha namna hiyo, lakini ukija kwenye TPT yeye anasema kitu cha tofauti kidogo. Anasema revive us again, O God, I know you will give us a fresh start. Wakati King James Version yeye amesema will you not revive us again so that we can rejoice in you. Lakini TPT anasema revive us again. Kiswahili chake tuhuishe tena, tufufue tena, tuamshe tena. Maanake kama mtu anataka kuhuishwa, anataka kuamshwa, anataka kuinuliwa, Maanake una uhakika huyo mtu kuna mahali alikuwa ameanguka, kuna mahali alikuwa hayuko sawa sawa. Kwa anaposema neno again, maanake kuna mahali fulani alikuwa ameshikwa, kuna mahali fulani alikuwa amepotea. So anapomwambia revive us again, maanake anahitaji kuinuliwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alafu anamwambia Mungu, anasema I know you will give us a fresh start. Moja kati ya maeneo ambayo niliyapenda sana, kwamba kwa sababu ninajua nilianguka, na Biblia inasema mwenye haki ataanguka hata mara saba, lakini atafanyaje? Atainuka. So anasema give us a fresh start, tupe mwanzo mpya. Ni kweli tumeanguka, ni kweli tumepotea, ni kweli tumetenda dhambi, ni kweli tumefanya hili na lile, lakini tupe mwanzo mpya. Na hii ndio nadharia aliyoitumia mwana mpotevu. Maandiko yanasema alipotapanya mali akaenda katika nchi ya mbali, akaanza kutapanya mali kwa anasa na vitu vingine, ikafikia kipindi akaanza kulisha nguruwe. Alafu alipokuwa anawalisha wale nguruwe akatafakari moyoni. Maandiko yanasema alipotafakari, alipozingatia moyoni, akasema ni watumishi wangapi wako kwa baba wanakula chakula na kusaza, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia. Maana huyu mtu ameanguka, lakini hajakata tamaa, amezingatia moyoni, akaona no, mbona kama bado nina nafasi. Anamwambia Mungu, give me a fresh start. Bwana Yesu asifiwe. Give me a fresh start. Ni kweli nimeanguka, lakini nahitaji unipe mwanzo mpya tena. Give me a fresh start. Give me a fresh start. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tulikiangalia jana, na akasema then all your people will taste your joy and the gladness. Watu wataonja furaha yako na uzuri wako na wema wako. Kwa ukiwa ndani ya Mungu, maandiko yanasema onjeni muone ya kwamba Bwana yu mwema. Nikasema unapomtumikia Mungu hauishii tu kutumika, unatakiwa umtumikie kwa furaha, uone the joy iliyoko ndani ya Kristo. Onjeni. Maana kumbe kuna kawaida ya kutest, kuna test ya kumtumikia Mungu, kuna ladha anayoipata mtu anayemtumikia Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa leo natamani tuendelee. Fungua kitabu cha Warumi 13 mstari wa 11 mpaka 13. Warumi 13, naomba mtu anisomee mstari wa 11 mpaka mstari wa 13.
Warumi sura 11 mstari wa
13 Warumi.
Warumi sura 13 mstari wa 11, Biblia inasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Yes. Yes.
Mstari wa 12, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Mstari wa 13, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema naam, tukijua ya kuwa saa ya kuamka kutoka katika usingizi imekwisha kuwadia. Sasa Warumi 13:11 inafanana sana na Efeso tuliyosoma jana 5:14. Zinafanana sana. Usingizi unaozungumzwa hapa, narudia tena, sio usingizi wa kulala tu kitandani, ni zaidi ya huo. Kwa anasema tukijua saa, maana yake anachotusisitiza ni kutambua nyakati. Ndio maana kadri siku zinapokwenda dunia inabadilika. Kadri dunia inapobadilika ni alama pia ya kutuonyesha kwamba tunaelekea kwenye kipindi cha nyakati za mwisho. Sasa hapa kuna theory ya survival for the fittest. Maana yake yule ambaye atakuwa fit, yule ambaye atakuwa na maandalizi sahihi ndiye atakayeweza kusurvive katika kipindi tunachokielekea. Yule ambaye atakuwa amejiandaa ndiye atakuwa tayari kuelekea katika nyakati zinazokuja. Kama hautakuwa na utayari, kuna kipindi utakuwa eliminated. Kama ambavyo kwenye zile theory wanasema kuna wanyama wengine walikufa kwa sababu walikuwa hawawezi kufikia majani ya juu. Ni hivyo hivyo. Sasa hivi kuna vijana wengi wana miaka 10, 20, 30, 40 anakufa. Na mtu anasema kwenye kanisa wanasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe, jina lake lihimidiwe. But in fact sio mpango wa Mungu. Vifo vya vijana wengi sio mpango wa Mungu. Ni watu wachache sana wanaokufa wakiwa na umri mdogo kwa sababu Mungu ametaka kuwatwaa. Kwa sababu ukimfuatilia huyo kijana, anyway, nikikuuliza wewe sasa hivi ukifa utakuwa umefanya kitu gani duniani? Yaani umekufa sasa hivi kuna kitu gani cha ziada umekifanya?
Ambacho kabisa unaweza kumshuhudia Mungu kwamba kwa ule wito ulioniitia kuna kazi nimefanya. Sasa hivi wote tulioko hapa hakuna mtu ambaye amefanya kitu cha maana ambacho unaweza kwenda ukachukua taji kupitia hicho. Hakuna. Inawezekana kama umetumika ni robo tu au umetumika tu theluthi ya kile unachotakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. So kama wewe ni kijana alafu unakufa kwenye umri huu ulionao, ujue kabisa sio mpango wa Mungu. So kwa nini vijana wengi wanakufa? Ni kwa sababu hawajawa revived kutoka ndani. Usipokuwa revived, shetani anaendelea kufanya vita zake kama kawaida. So kwa sababu kuna survival of the fittest, kama hautakuwa fit spiritually, manake utakuwa eliminated. Watakaobaki ni wale walio strong peke yao. Only the strongest will survive. Wale wote ambao ni weak hawatakuwa na namna ya kusurvive kwa sababu hawana mechanism ya kuwafanya wasurvive. Na maisha ni ya kiroho kuliko unavyofikiria. So ili uweze kuishi kwenye maisha ya kiroho na uweze kudumu, uweze kwenda mpaka utimize kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, lazima uwe strong enough kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. So ndio maana Warumi anatukumbusha kwamba tukijua ya kwamba saa ya kuamka kutoka katika usingizi imewadia, kwa sababu wokovu uko karibu nasi kuliko tulivyoanza kuamini. Achana na miaka ya nyuma kule, watu walikuwa wanasema mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa nani, hizo stories sasa hivi zimepungua. Sasa hivi watu wengi ni vijana wanaandaliwa na Mungu, wanaandaliwa na Bwana kwa ajili ya kuwatumikia, kwa ajili ya kumtumikia, kwa ajili ya kuitenda kazi yake. Anachotuonyesha ni kwamba Mungu huwa ana kawaida ya kubadilika. Sasa haimaanishi kwamba Mungu aliyekuwepo jana sio wa leo, lakini versions za Mungu huwa zinabadilika. Ndio maana malaika wakiinama, wakiinuka, Mungu anayemuona wakiinama na wakiinuka ni Mungu tofauti, lakini Mungu ni yule yule. Kinachobadilika ni nini? Dimension of God. Na isingekuwa hivyo, malaika wangekuwa wameshachoka. Wewe imagine kila ukiinama ukiinuka unamuona Dennis yule yule, utamchoka. Conversion inakuwa inabadilika. Wakiinama anasema kumbe Mungu ndio yuko hivi, ana nywele za hivi, ngoja tuiname. Wakiinuka amebadilika. Ngoja tuiname tena, amebadilika. Versions of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili uweze kuwin, uweze kuishi, uweze kufikia kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, you need the fittest. You need to be fit spiritually. Hakuna kitu unachokifanya ambacho utaweza kukikamilisha kama hautakuwa spiritually fit. Nakumbuka kuna mwaka 2018 kuna kijana mmoja alimaliza shule pale Kigoma, alikuwa anafanya vizuri sana, akaenda advance akafanya vizuri, akachaguliwa Muhimbili kusoma udaktari. Akasoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano. Anaelekea kumaliza mwaka wa tano, anarudi nyumbani amekufa. Ni mtoto wa kwanza kuzaliwa nyumbani. In fact, wazazi wanategemea hapo ndo wamekopa kwa muda mrefu sana, wanategemea hapo ndo wanaanza kupata chochote kitu kutoka kwa mtoto. Lakini anamaliza miaka 5, anarudi nyumbani akiwa amekufa. So manake ni Mungu amemchukua. Bwana ametoa, Bwana hapana. Spiritual fitness, survival for the fittest. Kuna mentor wangu mmoja kipindi hicho nikiwa olevo, naye alimaliza mwaka 2018 akaenda advance. Alipomaliza advance akaenda chuo Morogoro, alikuwa anasoma diploma uandishi wa habari. Yuko mwaka wa pili akafa. Alikuwa ni mtoto wa kwanza kwenye familia. Ni mtu ambaye ametushape vizuri sana kwa miaka mingi. Lakini kwa nini amekufa mapema? Ni kweli amemaliza kazi? Hajamaliza. Survival for the fittest. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Miaka 3, miaka 4, 5 iliyopita, maisha yako uliyokuwa nayo kati yako na Kristo na maisha ulionayo sasa, unaona ume upgrade au ume lower standard? So ili uweze kufika kwenye kile kitu ambacho Mungu alikiandika, you need to be fit spiritually. In fact, maisha yanahitaji watu ambao wameamka rohoni. Kwa sababu kama maisha yako kiroho, maana yake wanaweza kuyashinda hayo maisha, lazima wawe kiroho. Ndio maana watu wengi wanaofanikiwa kwenye maisha ya hapa duniani wako more spiritual kuliko unavyofikiria. Ndio maana mtu ukimuuliza wewe kwa nini unafanikiwa, atakwambia tu inatakiwa na juhudi, inatakiwa upambane, lakini there is beyond that, kuna kitu anakifanya zaidi ya pale. Spiritual investment. Lakini sisi tupo tu kawaida. Tupo tu kawaida. We don't have any preparations za kutufikisha kule tunapotaka. You need to be revived kutoka ndani. Wana wa Kora kwenye Zaburi ya 85:6 wanamwambia Mungu, revive us again so that we can have a fresh start. Unaona kabisa.
Kuna vitu haviko sawa. God can give you a fresh start. Unaona kuna vitu umekosea hapa nyuma, Mungu anaweza kukupa mwanzo mpya. Mungu anaweza kukupa nguvu mpya. Unaweza ukaanza kuwa fit, unaweza ukaanza kupambana, unaweza ukawa strong kuliko ulivyokuwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kitu kingine, jana tulizungumza vitu vitatu ambavyo shetani huwa na kawaida ya kuviua. Tukasema shetani huwa anaua huduma, karama, anaua vipawa. Na tukasoma kitabu cha Habakuki 3:2. Sasa kwa sababu ya muda leo sitapita kote, lakini Habakuki 3:2 anasema, Bwana, nimesikia habari zako nami ninaogopa. Alafu anamwambia Bwana, fufua kazi zako. Sasa ile neno kazi, ukishaona Mungu anaambiwa fufua kazi, sio kulima, sio kazi ya kulima. Anamwambia fufua investment, fufua kitu ulichokiweka ndani, fufua kazi zako. There is investment ambayo Mungu ameweka ndani yako. So wana wa Kora wanamkumbusha Mungu, sisi ni waimbaji, lakini huduma yetu ya uimbaji haiendi popote. Fufua kazi yako, fufua kazi yako. Katikati ya miaka tangaza, maanake hao watu wamepotea. Inawezekana walikuwa na kawaida wakiimba nyimbo zao zinaenda, wakiimba watu wengi wanaokoka, lakini sasa hivi hakuna matokeo. Wanamkumbusha Mungu, Bwana, fufua kazi yako. Katikati ya miaka tangaza habari zako. Habakuki anakumbuka, anamwambia Mungu, nimesikia habari zako, ninaogopa sana. Bwana, fufua kazi zako. Hizi kazi zinazozungumzwa ni huduma, ni karama, ni vipawa, ni vitu ambavyo Mungu aliviinvest ndani yako. Ndio Habakuki anamkumbusha, anamwambia vifufue hivi vitu, viamshe hivi vitu. Katikati ya miaka anza kuvitangaza. Mungu aliahidi kabisa utakapofikisha miaka kadhaa ataanza kukuinua kwa mataifa. Maandiko anasema nikiinuliwa juu ninawavuta wote waje. Yesu anasema nikiinuliwa juu ninawavuta wote waje kwangu. Na baada ya Yesu kuinuka asema neno hili kupaa maana yake nini? Kama sio kusema alitoa vile vipawa vyote, alipanda mpaka pande zote za chini, alafu akavichukua vipawa akawapa wanadamu. Maana kama Yesu aliinuliwa akapelekwa juu, na amesema nikiinuliwa juu na wavuta waje kwangu, anakuvuta wapi? Maana kitu alichokiweka ndani yako anakipeleka kwa mataifa, anakipeleka kwa watu, kinaanza kuonekana. Habakuki anagundua ikoni, anasema Bwana, fufua huduma yangu, fufua karama yangu, fufua kipawa changu, fufua kazi uliyoiweka ndani yangu. Kama umeweka ufundi ndani yangu, umeweka graphics ndani yangu, umeweka kitu fulani, fufua kile kitu ulichokiweka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wako kwenye organizations kubwa, sio kwa sababu wanaweza kufanya vitu vikubwa. Wewe ni shahidi. Inawezekana hata ukiendaga utawala mkuu kuna changamoto ya kawaida tu, mtu anakuambiaga haiwezekani, si ndio? Ya kawaida kabisa. Lakini kwa nini yule mtu yuko pale? Ni kwa sababu kuna investment aliyoiweka. Mimi nakwambia kuna watu kwa knowledge ulionayo na mahali waliposimama ni vitu viwili tofauti, lakini wako pale, watakaa pale na hautawatoa kwa sababu you don't have the power, you don't have the revival ya kuwatoa kwenye lile eneo. Unachokihitaji kwanza ni spiritual revival. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mahali Mungu amekwambia atakupeleka, lakini ile eneo hautaenda tu. Unahitaji kuamka kwanza, unahitaji kuamsha roho yako kwanza. Ni kweli Mungu amekwambia utakuwa nabii, ni kweli Mungu amekwambia utakuwa mtume, amekwambia utakuwa mchungaji, amekwambia utakuwa mwinjilisti. Hicho kitu hakitatokea mpaka utakapokubali kuamka. Itakuwa pale utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutenda na kuyashika yale yote, Kumbukumbu la Torati 28:1, yale yote akuamuru, ndipo utakapofanikiwa. Kwa maana ili uweze kufanikiwa kwenye kitu chochote ni pale utakaposhika. Watu tunashika Zaburi ile 1:3, nao utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Tunaacha Zaburi 1 na 2. Pale ameweka maelekezo, itakuwa utakaposhika 1 2 3 ndipo utakapo nawe utakuwa. Kwa lile neno utakuwa, kuna maelekezo nyuma ili uweze kuwa kama mti ufanye kitu gani? Haitokei. So you need to be revived kutokea ndani. Lazima umwambie Mungu, I need to be revived. Nahitaji uniamshe. Ninajua kuna vitu umeweka ndani yangu, lakini hivi vitu haviwezi kutokea hivi hivi. I need to be revived. Na uamsho wote unapotokea, unatokea watu wanapoamua kuomba.
Nilikuwa nafuatilia kwenye historia ya kanisa mwaka 1517 kuna mtu mmoja, kuna uamsho ulitokea unaitwa Protestant Revival, ulitokea chini ya mtumishi wa Mungu anaitwa Martin Luther 1517. Nikawa nafuatilia ile story. Anasema Martin Luther wakati anapambana kuweza kuleta ile revival ambayo tunaiona sasa hivi, kulikuwa kuna ugumu mkubwa sana, na ni moja kati ya watu ambao walipitia nyakati ngumu. Imagine hii Biblia unayosoma sasa hivi haikuwepo public kama hivi. Kipindi hicho Catholic walikuwa wameficha Bible, hauwezi kuziaccess. So anachokifanya Luther, nikawa nasoma vitu nikawa nashangaa. Wanasema aliandika thesis 95 za kupinga kitu kilichokuwa kinafanywa na Roman Catholic. 95 kaandika afu kazipeleka, kazipublish. Wale jamaa wakamuita, kumbuka ni dola kubwa sana ya Kirumi. Wakamuita, wakamwambia tunataka uzifute hizi thesis ulizoandika na uombe msamaha. Jamaa akasema mimi siwezi kuomba msamaha. Baada ya miaka kadhaa wakamtafuta, wakataka kumuua. Akatokea mtu mmoja akamficha. Alipomficha akafanya translation ya kwanza ya Biblia ya Agano Jipya kwa lugha ya Kijerumani, akaipeleka kule. So yeye analijua neno vizuri, na kulikuwa kuna vitu vingi vinapindishwa pale. Moja kati ya vitu vilikuwa vinafanyika, hairuhusiwi kugawa Biblia, watu wasisome Bible, viongozi wakubwa ndio wanaweza kuzipitia peke yao. So watu wengi wakawa hawana access. Kipindi kikapita, ile revival ikapita. Mwisho wa siku Martin Luther akaja akafanikiwa, Biblia zikaanza kusambaa. Mwaka 1906 ukatokea uamsho mwingine, actually kuna uamsho mwingine ulipita pita hapo. 1906 ukaja uamsho unaitwa Azusa. Ulipokuja ule uamsho, kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa William Joseph Simon. Yule jamaa alikuwa anakaa kwenye mtaa unaitwa Azusa Street 1906. Akaanza kutangaza neno la Mungu, anahubiri kwa habari za Roho Mtakatifu na vitu kama hivyo. Ule uamsho ukatoka pale Marekani ukaenda kwenye dunia yote. Maana kumbe uamsho hauanzi na kanisa. Uamsho hauanzi na watu 100. Uamsho hauanzi na watu 200. Hapa kuna watu zaidi ya 100, lakini uamsho hautakuja kuanza na kanisa lote. Unakuhitaji wewe peke yako kuamua kutoka ndani kwamba you need to be revived. Kupitia William J. Simon kanisa liliokoka. Mamia ya watu walianza kusafiri, na ni kipindi ambacho kulikuwa kuna ubaguzi kwa kiwango kikubwa sana Marekani, lakini watu weupe wakaanza kwenda kuombewa, watu weusi wakaanza kwenda kuombewa, watu wakaanza kuchangamana kwa sababu ya mtu mmoja mweusi, William J. Simon, aliyeamua kuomba. Ni mara ngapi umeamua kuomba? Ni mara ngapi umepanga kwamba unahitaji kuomba? Hauna prayer point, una prayer point. Ni mara ngapi umepanga kwamba unahitaji kuomba? Siku moja nilikuwa nafikiria kwa nini nchi ya Tanzania inaonekana ilidelay sana kupata uamsho. Wakati nasoma historia ya kanisa nasema kulikuwa kuna uamsho unaitwa East African Revival. Ule uamsho ulianzia Rwanda, ukaja Uganda, ukaja Kenya, alafu Tanzania ikawa ya mwisho kupokea ule uamsho. Na ndio maana hata ukiangalia Kenya kwa mfano, wana uwezo wa kuaccess zile Rhema Feast zile wanafanya. Ukiangalia Rwanda, ukiangalia Zimbabwe, yani hata nchi nyingine za pembeni, kuna namna kidogo tulidelay. Ni kwa sababu uamsho ulipokuja kuna mahali ulipita kwanza, kuna malango ulipita kwanza. Lakini kadri siku zinavyoendelea, vijana wengi kwenye taifa la Tanzania wanakuwa revived. Kwa nini taifa linapopitia uamsho wa vijana, wewe kijana mwenye miaka 20, 25 ubaki nyuma? Hiki ndio kipindi ambacho nchi ya Tanzania inatengeneza vijana wengi sana walioamka kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Uko kwenye nafasi ipi kwenye uamsho unaotembea sasa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi tunaelewana? Uko kwenye nafasi ipi? Uko kwenye nafasi ipi? Uko kwenye nafasi ipi? Kwa ni lazima uamue. Na tunapozungumzia kuomba, ni kitu cha ajabu sana kwamba hakuna karama inaitwa karama ya kuomba. Hivi unajua hicho kitu? Hakuna. Hakuna karama ya kuomba. Na by the way, karama kwenye Biblia ya Kiingereza wanatumia neno gift, ni spiritual gift. Maana mtu akiokoka ile anapewa kama zawadi. Ni zawadi kwamba umeokoka. Sisi watu wakiokoka tunawapa vipeperushi. Roho Mtakatifu ukiokoka anakupa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ukiokoka tunakupa kipeperushi, lakini Roho Mtakatifu ukiokoka anakupa spiritual gift. Kwa hamna karama inaitwa karama ya maombi, haipo. Actually karama ziko zaidi ya 9, lakini hata kwenye zile zaidi ya 9 hakuna karama ya kuomba, haipo. Kuna mtu anasema mimi naomba lakini sio kivile. Naomba tu yani kidogo hivi.
Roho Mtakatifu leo akawa ananipitisha kwenye kitu kimoja, akaniambia kuna mwanaume au kuna mdada huko hapa, especially mwanaume, wewe una mpango wa kuoa, utakuwa na familia, unataka mke utakayekuwa naye, siku limetokea tatizo, simu ya kwanza hiyo kwa mchungaji. Alo baba, hapa nimeona kuna paka mkubwa yuko hapa amenani, amekaa mlangoni simuelewi. Naona mbega, mtafute yule mchungaji wako. Mwisho wa siku tunakuwa tuna kesi zinazosema mke wangu anaonekana ana submit sana kwa mchungaji kuliko kuniheshimu mimi. Ni kwa sababu kuna nafasi ya kiroho umeipoteza. By the way, mwanamke anatakiwa kuwa influenced na wewe kwanza kabla ya mtu mwingine yeyote. Sasa huwezi kuminfluence kwa fedha tu. Kuna mahali fedha hazifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali hela haifanyi kazi, mimi nakwambia ukweli. Ndio maana Biblia haisemi fedha ni jawabu la mambo yote, inasema fedha huleta, ila sio inaleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna mahali pesa haiwezi kufanya, kuna mahali utahitajika uwe na kitu zaidi ya fedha. Kuna changamoto imetokea kwenye ndoa, maana wewe ni mtu wa kwanza unaweza kufanya kitu kikatokea. Sio mpaka aitwe mchungaji kwanza aje aombe. Kwa nashangaa mwanaume huko hapa sasa, mimi naomba lakini sio kivile, najaribu jaribu yani. Dakika 5 zinatosha sana. Hauwezi kufika kuna unakotaka kufika. Kwenye Biblia tuna wanawake wa maombi. Wewe binti, huwa unaomba muda gani? Utapata watoto. Wewe ni basic kwenye malezi ya watoto. Mtoto utamlea kwa njia gani? Biblia inasema mlee mtoto katika njia ipasao, naye hata iacha atakapokuwa mzee. Utamlea kwa njia gani? Sio fimbo tu zinazolea. Kuna maombi yanamlea mtoto. Mimi inawezekana leo hii inaonekana natumia mic, lakini mama kuna maneno aliwahi kutamka nikiwa hata sijazaliwa au nikiwa mdogo aliwahi kutamka. Utaweza kutamka hayo maneno kama hauwezi kuwa na revival kutoka ndani? Impossible. You need to be revived. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kesi ya pande zote. Unahitaji kupata kazi, unahitaji kufanya kazi, unahitaji kuhakikisha kampuni yako inasimama. Mtu mmoja alikuwa na kampuni yake na ameweka wafanyakazi. Sasa siku hiyo ameamka tu asubuhi na alikuwa ameokoka. Amefika tu kazini ofisini pale, sema kuna kitu hakiko sawa. Akaenda akawauliza wafanyakazi wake, kuna kitu gani mmefanya kwenye hiki kiti hapa? Wafanyakazi akasema hamna kitu baba. Hapa bosi hamna kitu. Akasema okay, leta kiti hicho. Kaangalia kwa chini kakuta ilizi. Ambia hii ni nini? Na baba tusamee, hatutarudia tena. Tusamee, hatuwezi kurudia tena. Spiritual revival. Utakuwa na kampuni, lakini ile kampuni itakuwa ni stunted kwa sababu hauna revival kutoka ndani. Ukiacha tu calculated risk, kwamba unaweza kucalculate risk, unahitaji pia kuwa na ukiroho kutoka ndani wa kujua namna gani ya kuikuza kampuni. Achana tu na hesabu kwamba tunatumia hesabu za kawaida, lakini kuna mahali tunaita multiplication of grace. Kuna mahali neema inaweza kukusababisha kampuni yako ifahamike vile isingefahamika, kwa sababu Mungu yuko anayeweza kukuinua. Sasa kama hautakuwa na uwezo wa kumjua Mungu, hauna uwezo wa kuamka kutoka ndani, utabakia pale pale. Bwana asifiwe sana. Isaya sura ya 42 na mstari wa 22. Isaya 42:22. Wakati unasoma hapo, nina mfano mwingine mmoja. Kulikuwa kuna mtu mmoja alimchukua kuku akawa amemfunga. Alafu alipomfunga yule kuku kamba tu mguuni, akawa amemweka kwenye mti kwa muda mrefu. So yule kuku kwa muda wote akawa anajua yeye yuko kifungoni. Baada ya muda akamfungua yule kuku. Kuku alibaki pale kwa masaa zaidi ya 5 hajatoka, kwa sababu yule kuku anajua muda wote amefanyaje, amefungwa. Lakini kiukweli ni kwamba ameshafunguliwa. Tunaita mfungwa uraiani. Uko uraiani unatembea kila siku, uko uraiani, uko pale pale. Sio kwa sababu Mungu amekwambia unatakiwa kuwa pale pale. Kuna hatua ameshakupa, lakini hakuna action unayoichukua. Wewe unaamini bado uko kwenye kifungo kile kile. Isaya 42 mstari wa 22 anasema watu wangu ni watu walio Nisomea.
Walioibiwa. Isaya sura ya 42 mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza.
Wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye; wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Hapana asemaye rudisha. Shetani ana vifungo vikubwa viwili kwa watu. Kifungo cha kwanza ni kifungo cha mashimo. Kifungo cha pili ni kifungo cha magereza. Ukisoma kwenye huo mstari anasema watu wangu ni watu walioibiwa. Ni watu walioibiwa. Petro pamoja na Yakobo, shetani alipotambua kwamba wanaleta revival kwenye taifa, alichokifanya aliwafunga gerezani. Na mmoja wapo kati ya wale akamchinja kabisa. Na alipoona ni sifa akataka kumchinja na Petro. Maandiko yanasema kanisa likaomba. Ndio tunaona Petro anatoka wapi? Gerezani. Kwa shetani ana kawaida ya kuwafungia watu kwenye magereza. Inawezekana kuna mahali shetani amekufunga na unajiona wewe ni mtu wa kawaida tu. Unajiona wewe ni mtu uko hivyo hivyo, lakini si kweli kwamba Mungu amekufanya wewe wa kawaida hivyo, ila ni kwa sababu kuna mahali fulani umefungwa, ni kwa sababu kuna mahali fulani shetani amekuweka pale na unajiona ni kana kwamba you are free, unajiona ni kana kwamba wewe ndio hapo ni mwisho. Ni kama vile kuku alivyoachiwa akafunguliwa, lakini akabaki pale pale akijua destination yake ni pale, lakini Mungu kuna mahali amekusudia uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu tu kinakufanya ubaki pale pale. Kuna vifungo vinakufanya ubaki pale pale, lakini wewe Mungu hajakutabiria ubaki hapo. Jana nikasema Ukristo sio tambarare kama tunavyofikiria. Injili zimegawanyika kwenye makundi mengi. Injili tunayopelekaga mission ni injili grade 1 nyepesi. Ukija kwa Yesu kuna raha, kuna nini? Of course kuna raha. Lakini tunapeleka grade 1. Huwezi kumwambia mtu ndio injili ya kwanza ukampiga ile kabisa the last grade. Mtu atakimbia hataokoka. Kwa waga tunawapa nyepesi kwanza. Lakini kuna levels of evangelism. Sasa wewe umeshaokoka, unajua kabisa kuwa kwa Yesu sio tambarare, sio pepesi kama unavyofikiria, sio rahisi kama unavyofikiria. Wanafunzi ambao wametembea na Yesu kwa miaka mitatu wanamkimbia Yesu miaka mitatu. Yaani imagine umekaa na Yesu miaka mitatu, alafu Yesu amekamatwa mpaka aliyesema mimi sitakuacha nitakuwa na panga, na yeye amekimbia miaka mitatu ya uzoefu, miaka mitatu ya degree. Yaani umesoma degree yako ya miaka mitatu, umejifunza kwa miaka mitatu, unakikimbia kitu ambacho umekizoea. Unakimbia tena uko na master ambao una uhakika kabisa amefanya miujiza mingi. Umeona akibadilisha maji kuwa divai, umeona akiwaponya wagonjwa, umeona akifanya ABCD, umeona akifanya vitu vingi, lakini mtu anakimbia. Ukristo sio tambarare kama unavyofikiria. Lazima uamue. Lazima uamue kutoka ndani kwamba I need to be revived. Uko hivyo kwa sababu kuna kitu fulani hakiko sawa. Uko hivyo kwa sababu kuna namna fulani unatia Ukristo kama kitu cha kawaida. Maandiko yanasema na wale wamjuao Mungu wao watatenda mambo, watatenda mambo, watatenda mambo makuu. Unamjua Mungu kwa kiwango kipi? Revival inaanza na kumjua Mungu unayemtumikia. Kiwango chako cha kumjua Mungu kinakupa kiwango cha mafanikio kwenye maisha yako. Kama haumjui Mungu unayemtumikia, ni ngumu sana kupata mafanikio kutoka kwa huyo Mungu. So revival mara nyingi sana inaanza na kumfahamu Mungu. Inaanza na kumwomba Mungu. Jana nimezungumza kuhusu kumpa muda Mungu. Mungu wako huo unampa muda gani? Kanisani tunasisitiza fungu la kumi, lakini fungu la kumi sio sadaka peke yake. Siku na masaa 24, chukua 24, chukua 10% ya masaa 24, ni masaa mawili kama na dakika 40 kwa siku. Huwa una uhakika wa kutoa masaa mangapi kwa ajili ya Mungu? Achana na ile 10% ya sadaka, 10% ya muda wako unaipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huwezi kumpa Mungu muda, maanake haumpendi. Wale walioko kwenye mahusiano, moja kati ya kipimo chepesi cha kuonyesha kwamba unampenda mtu wako ni kumpa. Kama haumpi muda Mungu unayemtumikia, maanake haufanyaje? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati tunaelekea mwisho, nifungulie Isaya sura ya 40 mstari wa 28.
Isaya sura ya 40 mstari wa 28.
Hapo twende taratibu.
Biblia inasema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana Muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Mstari 29.
Rudia tu hapo mwishoni, hazimii wala
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki
Hazimii wala hachoki. Maana Mungu tunayemtumikia, moja kati ya sifa yake kubwa, hawezi kuzimia wala hawezi.
kuchoka.
Ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo, maandiko anasema Mwanzo 1:26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakafanyeje? Maanake Mungu alipomuumba mtu alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Alafu hapa anasema huyo mtu au Mungu mwenyewe ambaye ametuumba kwa sura na mfano wake hazimii wala hafanyeje? Zaburi 82 mstari wa 6 anasema hivi, mimi nimesema ninyi ndinyi miungu na wana waliye. Maanake kama sisi ni miungu, kuna namna fulani tunamfanania Mungu tunayemtumikia. Kama Mungu kuna namna huwa hachoki, maanake kuna kitu pia amekiweka ndani yetu. Pale unapookoka, pale unapokubali kuwa revived, kuna kitu Mungu anakiachilia ndani yako cha kutokuchoka kumtumikia, cha kutokuchoka kuifanya kazi yake. Ndio maana unaona Mwakasege amefanya kazi kwa miaka mingi, unafikiria huyu jamaa hajawahi kuchoka. Ni kwa sababu Mungu kuna mbegu aliiweka ndani yake, inaitwa mbegu isiyoharibika, mbegu inayodumu mpaka sasa, imempa consistency kwa zaidi ya miaka 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea. 29. 40 29.
Anaendelea anasema, mstari wa 29, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Hapo. Wapa nguvu wazimiao, umuongezea nguvu asiye. Kuna mtu huko hapa unahisi hauna nguvu ya kufanya kitu, unahisi umepungukiwa nguvu. Biblia inasema huwapa nguvu wazimiao, umuongezea nguvu asiye na uwezo. Kuna kitu unahisi hauwezi kukifanya, hauwezi kukiaccomplish kwa sababu nguvu zako ni chache. Biblia inasema mtu akiwa katika siku za ubaya nguvu zake ni chache. Nguvu zake ni chache. Inawezekana kuna kitu kwenye kukiimplement unahisi hauna nguvu za kukikamilisha, unahisi hauna uwezo kukifanya, unahisi umekata tamaa. Kuna mahali Mungu miaka kadhaa iliyopita uliwahi kuota vitu, Mungu aliwahi kukuonyesha ukiwa mtu fulani. Kuna mtu uliwahi kuota ukiwa unaimba, kuna mtu uliwahi kuota ukiwa unafundisha, kuna mtu uliwahi kuota ukiwa unachunga kundi la watu fulani, alafu sasa hivi umekata tamaa. Uliwahi kuota ukiwa una maintain kundi la watu fulani, uliwahi kuota ukiwa kiongozi kwenye ofisi fulani, uliwahi kuota ukiwa mtu fulani kwenye eneo fulani, lakini sasa hivi umekata tamaa. Biblia inasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Uwezo.
Haijalishi umejikatia tamaa kiasi gani, haijalishi unajiona hauwezi kiasi gani, Mungu unayemtumikia anakuachilia revival, anakupa nguvu mpya ya kwenda mbele. Ndio maana kwenye ile Zaburi 85:6 kwa kutumia TPT alisema ya kwamba give us a fresh start. Maana Mungu anakupa kuanza upya. Hata kama uko nyuma uliwahi kukosea, hata kama uko nyuma uliwahi kufanya mambo mabaya, lakini Mungu ana kawaida ya kukupa mwanzo mpya. Endelea mbele.
Mstari wa 30, hata vijana watazimia na kuchoka,
Hata vijana watazimia na kuchoka.
na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Wataanguka. Amen. Kuna jambo limekufanya uzimie. Kuna kitu kimekukatisha tamaa kwenye maisha yako. Anasema hata vijana watazimia, lakini watapanda tena kwa nguvu mpya, wataruka kwa mbawa. Maanake Mungu anakupa nguvu mpya kwenye kitu ambacho unahisi ni kana kwamba hauwezi. Mungu kwenye hilo eneo anaachilia nguvu mpya, anakupa, anakuenergize, anakupa kushinda kwenye hilo eneo. Kuna mahali umekata tamaa, unachohitajika kufanya, iambie nafsi yako, iambie roho yako, I need to be revived. I need to be revived. Mara zote watu waliofanikiwa kwenye maisha yao walianza na uamsho wa rohoni. Mafanikio hayatokei mwilini, yanatokea rohoni kuja mwilini. Kama unahitaji kufanikiwa kwenye kitu chochote, maana yake unahitaji kuamka kwanza kutoka rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa inawezekana kuna mtu amekata tamaa kutokana na situation yoyote huko hapa. Declaration ambayo Roho Mtakatifu anaitangaza right now Ni kwamba hata kama kuna kitu kimekukatisha tamaa, hata kama hauoni mbele, lakini uhakika tulionao ni kwamba Mungu aliyeanzisha safari yetu ndiye atakayehitimisha. Kitu cha msingi, kubali kutokea ndani. Mwambie Mungu, I need to revive my spirit. Mwambie Mungu, revive my spirit. Revive my spirit. Give me a fresh start. Inawezekana kuna michanganyo mingi huwa unayo. Na moja kati ya sababu kwa nini Wakristo hatufanikiwi ni kwa sababu tuna michanganyo mingi. Inawezekana kuna vitu unavichanganya kwenye maisha yako, kuna vitu unavifanya vimletei Mungu utukufu. Mwambie Mungu, kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa hivi, I need a fresh start. I need a fresh start. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi kuna situation gani unaipitia, usijikatie tamaa. Mungu aliyekuumba hajakukatia tamaa. Mungu aliyekutengeneza hajakukatia tamaa. Mungu aliyekuumba tangu mwanzo hajasema imeishia hapo. Haijaisha mpaka ishe. Bado una siku nyingi, bado una nafasi ya kufanya vitu vikubwa. Usijione kana kwamba umeishia hapo, usijione wewe ni mtu wa kawaida. Anasema kabla sijakuumba na nikujua, na kabla sijakutoa katika tumbo na nikutakasa, nimekuweka kuwa nabii, amekuweka kuwa mtumishi, amekuweka kuwa mtu fulani, amekuweka kuwa kiongozi, amekuweka kusimama kwenye eneo fulani, amekuweka kuwa mwimbaji kwenye eneo fulani. Mungu hajakukatia tamaa, hata kama unajiona ni wa kawaida kwenye eneo, lakini Mungu hakuoni kuwa wa kawaida kama ulivyo. Kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu, Mungu aliweka kitu cha tofauti ndani yake. Mwambie Mungu, I need your revival. I need your revival. Kama taifa linapita kwenye revival, I connect kwenye revival inayopita, na mimi niamke, huduma yangu iamke, karama yangu iamke. Kanisani hatuwezi kuwa na watu ambao wanakuja na kuondoka wakati kuna vitu Mungu ameweka ndani yao. Maana kuna kitu Mungu alipokuleta hapa Saif alitaka kwenye miaka mitatu ukifanye. Ukiondoka hapa sasa utakuwa na ushahidi wa kitu gani umefanya. Utamwambia Mungu kuna kitu gani ulifanya sasa hivi? Kuna alama gani? Kuna legacy ipi? Achana na legacy kwamba tulinunua vyombo. Legacy nyingine uliyoifanya wewe kama wewe, achana na general specific, wewe kuna kitu gani ulimfanyia Mungu kwenye miaka yako mitatu, kwenye miaka yako minne, kulingana na kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako, ulifanya kitu gani? Ulimtendea Mungu nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumwambia Mungu, I need to be revived. Revive my spirit. Revive huduma yangu, revive karama yangu. Hakuna mtu ambaye uko kawaida hivi, haupo. Kila mtu aliyeko mahali hapa Mungu ameweka kitu ndani yako. Kitu tunachokwenda kumwambia Mungu, revive my spirit and give me a new start. A new start. Mwambie Mungu, nataka nianze upya. Nataka nianze upya. Nataka nianze upya. Anza kutengeneza kaliba ya kuomba. Anza kutengeneza muda wa kuzungumza na Mungu wako. Anza kutengeneza muda wa kumuomba Mungu, muda wa kusoma neno, muda wa kuzungumza naye personal. Tafuta muda wa kufanya meditation kati yako na Mungu. Usipofanya hivyo, revival utabaki unaisikia kama stories zingine. You need to be revived. Simama mahali hapo ulipo. Ombi. Hatuwezi kusema tunahitaji revival kama kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yetu. Nilikuwa namshangaa sana Mungu kupitia kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22. Anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, maana rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Sasa nikawa naangalia kwenye Agano Jipya, mara zote Yesu watu walipomhitaji awaombee au awaponye, walikuwa wanamwambia Yesu, aidha mwana wa Daudi au whatever, wanamwambia unirehemu. Kwenye Biblia ya Kiingereza ile neno unirehemu ni mercy, have mercy. Nikaja nikagundua kwa miaka ya zamani, hata ukisoma kwenye sayansi, watu walikuwa wanaamini magonjwa mengi yalikuwa yanasababishwa na dhambi. Magonjwa mengi yalikuwa yanasababishwa na dhambi. So watu walipokuwa wanakuja kwa Yesu walikuwa wanamwambia Yesu ni rehemu, wakiwa wanaamini kwamba Yesu atakapowarehemu sio tu atarehemiwa makosa yao, lakini mpaka magonjwa yao yatafanyaje? Yataondoka. Kitu ambacho ninatamani kukwambia wakati huu, rehema za Mungu zinapopita kwenye maisha yako zinaondoa kila kitu ambacho hakiko sawa. Rehema za Mungu zinapopita haziondoi tu dhambi, haziondoi tu uovu. Hata kama kuna vifungo vimekaa kwenye maisha yako kwa muda mrefu, rehema za Mungu zina kawaida ya kutoa hicho kitu. Rehema za Mungu zinapopita kwenye maisha yako zina kawaida ya kuondoa kila iniquity, zina kawaida ya kuondoa kila kitu ambacho Mungu hataki kibaki kwenye maisha yako. Kwa kabla hatujaenda kuomba revival, natamani tumwambie Mungu, Achilie rehema zake. Achilie rehema zake kwenye maisha yako. Achilie rehema zake. Wewe unajua ni mahali gani umekwama? Unajua ni sehemu gani imekuwa ni inakukwamisha kila siku, inakurudisha nyuma kila siku. Kitu ambacho natamani mwambie Mungu, kabla hujamwambia nahitaji revive, mwambie kwanza Mungu, pitisha rehema zako. Na uhakika ni kwamba atakapopitisha rehema zake, kila kitu ambacho hakiko sawa kwenye maisha yako kinakwenda kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa na